Jump onto Chapadimba, or we can go to our league here in Kenya. But this mambo ya Arsenal and that goal, whatever happened, it's here nor there, Rocho, so I don't know. Otherwise, referee is final. Katela.
Well,
Referee is final, but no, usiongee kama Man U fan.
No, I'm just saying, it's done, and no matter how many times people complain, game ishaisha.
Reko
Arsenal won the game, but I think that referee wanafaa kukuwa fair at times, because there was a game where Arsenal were playing Aston Villa na Emiliano alipigwa nyongolo hapo kwa post and they were given that goal. There was a game of Manchester, the same thing happened with Chelsea. So the question is, why is it that when it comes to Arsenal, inakuwa the keeper has been fouled? I think if blocking the keeper is a foul, ibaki ni kukuwa foul, not for some certain teams. But again, it has happened vile umesema, the referees confusion is always final.
Fine.
There's nothing you can do about that. I myself have accepted that Arsenal hoye ishaenda. But I think hiyo story ya VAR at times we inaharibu. And then that goal was scored on a crucial time, 90 plus something.
Ai.
So ikakuwa but again, wamekaa sana and ikakutolewa. Even the referee, when we went to check on the VAR, mi niliona huyu ataitoa, hakukuwa sure ikue ama isikue, but then he decided kuitoa because hiyo dakika, unajua, if Arsenal wangepatiwa hiyo, if West Ham wangepatiwa hiyo bao, ingekuwa ni story ingine. But again, it has happened, ishafanyika and that's it. Ni uchungu.
Ni uchungu sana, hata mimi niliona imeharibu.
Sijui tutahamia wapi.
And of course remember Rocho as well, West Ham are fighting the relegation battle. Hapa referee ameona anangoja M-Pesa.
Ni uchungu sana.
Rocho, football.
Hey.
Well, my personal opinion is that that was an infringement. I don't want to relate one game to the other. I normally take a game at a time. That was an infringement. The moment you object to such calls, then you bring the game to disrepute. Why? Because you'll open a lot of questions that will come. The moment a player touches the keeper within the six box yard, it's an infringement and that's a foul. Well, people were referring, like what Katela is saying, were referring to other matches. I think referees, it's the referee's discretion. When the referee goes to the VAR, it's ultimately his decision to count. So mi naona that was an infringement. West Ham, bye-bye.
Analyst from Meru, welcome to 90 Plus. Tony Kwalanda here, Fred Arocho, together with Katela Macy. We are live. Thank you for calling us on 0795 045 864. Analyst, what do you want to analyze?
Kwalanda.
Niambie papa.
Jambo.
Si jambo ndugu yangu, karibu kwenye show, tumefurahi kusikia sauti yako.
Katela Macy.
Analyst, mambo.
Uko aje?
Niko poa mtu wangu.
Ni aje umetulia leo?
Sina pressure, sitaki mambo mingi analyst. Nimetulia kabisa. Yaani sitaki tu mambo mingi.
Unakaa kama mtu aliahidiwa kitu kikataa kufika.
After game ya jana nimehave tu kutulia, nimekata mdomo.
Oh, otherwise uko poa.
Niko poa kabisa analyst.
Twiga.
Ye baba.
Vipi?
Tuko gangari.
Ai, leo umenyamaza kama maji ya mtungi.
Hana mbwembwe.
Wewe utusikii? Wewe utusikii?
Kwani Tarazovi alichoma?
Mambo ndio hali ya game.
Ni hali ya game.
Ndio hali ya game.
Sasa nataka kusema hivi.
Ndio.
Hii mambo ya Arsenal huu msimu ni kama imependelewa.
Kivipi?
Sababu ukiangalia siku ya semifinal na Atletico Madrid, Atletico walinyimwa penalty. Na jana uliona vile kulienda. So kama siku ni yako ni yako.
Cheza.
Lakini naye mwenye anabeba na VAR naye abebeki.
Unasema
Huyu Arsenal kitu anaweza jikaza achukue ni hii Premier League, asilose game hata moja.
Umesema Luis Enrique atamkanyaga anyongole.
Pale 30 atapigwa kama mbuzi ya kuiba.
We ni shabiki wa timu gani?
Mimi ni mtu world champion.
Oh, Chelsea.
Chelsea.
Mbona unataja Chelsea kuliko useme world champion?
Hiyo sauti yako umeitoa wapi bwana?
Unajua sisi tuko final, wewe huko final Arocho.
Final ya nini? Uko final ya?
Mimi niko final ya FA, wewe hauko final.
Wewe Champions League mechi ya mwisho ulichezaje?
Nilicheza na nikaumwa, lakini kuna kikombe naangalia.
Nipe matokeo tu, sitaki mambo mengi bwana.
Matokeo yako niliumwa, lakini kuna final niko, wewe hauko.
Asante, asante, tosha.
Kitu cha maana ni kuumwa.
Tosha.
Maana ni kikombe hiki nategemea Saturday.
Haya.
Yes.
Lakini Chelsea haina coach. Hata kufika hiyo FA final ni neema ya Mungu.
Yeah, na inaweza pigwa vibaya sana.
Kupigwa nayo
Ni kesi.
Kupigwa labda tupigwe picha.
Sawa boss.
Sawa, hapa ndipo.
Asante sana, endelea kutegea TV47, Radio 47. Tuko live, kumbuka pia we are live on TikTok, we are live on Facebook, we are live on YouTube, we are live virtually everywhere. We are live on hii ingine inaitwangaje? Tuko pia kwa WhatsApp channel ina okay, hata nimeambiwa siwezi angalia watu. Sasa tuko live tu kila mahali. Jua tu hivyo. Unaweza tupigia simu 0795045864 is the number you can call in live na uchambue. Remember also you can send us a number. We are having a segment called Call a Friend. If you want us to call one of your friends who you believe knows football, yani you know your friend is the best in matters to do with football, tunam.